June, unajua mikataba mingi ukisema kwamba ana mkataba wa msimu mmoja, June mara nyingi ndo unakuwa unatamatika mkataba huo.
Mm. Okay.
Si unaelewa vizuri eh?
Sawa.
Kwa hiyo na jana Ahmed alikuwa ameingia live na moja ya kitu ambacho alikuwa anakizungumza, alisema kabisa kwamba Chama mkataba wake na Simba umemalizika na kinachoendelea sasa hivi ni mazungumzo kati ya Chama na viongozi wa juu wa klabu ya Simba.
Mm. Okay. Mm.
Na kama utamuelewa vizuri na utamsikiliza vizuri katika ile live alikuwa anazungumza pale, akasema pia kwamba lolote wanatakiwa kulipokea wana Simba.
Mm. Mm.
Hiyo ikiwa na maana kwamba akikubali kuongeza mkataba atakuwa mchezaji wao, akikataa kuongeza mkataba hatokuwa mchezaji wao.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Na mpira siku zote tunafahamu ni maisha.
Yeah.
Mtu yupo sehemu fulani kwa ajili ya maslahi.
Kabisa.
Ikitokea sehemu nyingine wameweka ofa zaidi ya hiyo, hakuna mchezaji ambaye atasema kwamba mimi siwezi kutoka hapa hata kama umeweka ofa kiasi gani kwa sababu naipenda Simba.
Mm. Yeah. Mm.
Mimi siwezi kutoka hapa hata kama umeweka ofa kiasi gani kwa sababu anaipenda Yanga. Ni uongo.
Mm.
Kila mmoja anakuwa anapenda kwa sababu ya maslahi kwa wakati huo.
Kabisa. Kwa wakati huo, yeah.
Kwa tetesi zilizopo mitandaoni sasa hivi, kwa sababu hakuna timu yoyote ambayo imethibitisha, bali Simba tu ndo wamethibitisha kwamba mkataba wa Chama ni kweli umemalizika na kinachoendelea sasa hivi ni mazungumzo.
Ndio. Mm. Yeah.
Na kwenye mazungumzo kuna vitu viwili. Kama mchezaji hana mkataba, kukubali kuongeza mkataba ama kwenda sehemu ambayo wamemuongezea au wamemuonyesha ofa nzuri zaidi ya ile ambayo nyinyi mlikuwa mnataka kumpatia katika mkataba wenu.
Mm. Yes. Yeah. Yeah.
Kwa yale ambayo yanasemekana, Yanga wako na ofa nzuri dhidi ya Clatous Chota Chama. Kwa ni swala la kuendelea kusubiri wapi ambapo watakuwa wamefanikiwa.
Okay.
Ni klabu ya Yanga kufanikiwa kumpeleka katika timu yao, na miongoni mwa timu ambazo kadri ambavyo tu dirisha lilikuwa limefunguliwa, mmoja wa wachezaji ambao wanahusishwa nao ni Clatous Chota Chama, lakini mara zote zinakuwa tetesi, mwisho wa siku
Mm. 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 Kabisa kabisa. Na nadhani hizi ni tetesi, nadhani ni mara ya tatu kama sikosei.
anabaki ya Simba.
Ni msimu wa tatu kama sikosei.
Yani ni mara nyingi sana Chama amekuwa akihusishwa na Yanga, lakini mwisho wa siku anasalia katika timu yake ya Simba.
Yeah. Mm. Lakini labda tuashumu kwamba labda pengine kweli Chama amekwenda Yanga. Sawa. Atakuwa na msaada. Chama bado ni Chama yule ambaye akienda kwenye timu kama Yanga mnasema yes, yani Yanga imeokota dodo.
Yes, mimi namuona Chama na misimu kama miwili mitatu ya kucheza.
Okay.
Si mchezaji ambaye unaweza ukasema kwamba tayari ameshachoka. Na uzuri wa soka letu Tanzania, hatuna mpira mgumu sana kwa aina ya wachezaji kama Chama.
Mm. Ndio. Okay. Ndio.
Chama ni yani soft touch kwa upande wake.
Okay. Yeah.
Si unaelewa vizuri?
Yeah.
Yani sio mtu ambaye anapenda ile mipira nginja nginja.
Yes.
Yani yeye achukue mpira atoe katika nafasi.
Mm.
Na ambacho kama watafanikiwa kumpata Yanga, kitu ambacho toka waenda kukitengeneza katika timu yao, una mtu kama Pacome anacheza vizuri katika nafasi hiyo ambayo Chama anacheza.
Yeah. Ndio. Yes.
Una mtu kama Stephane Aziz Ki anacheza vizuri katika nafasi hiyo ambayo yeye anacheza.
Yes. Yeah. Ndio.
Ni kwenda kutengeneza kikosi kipana katika timu yao, kitu ambacho kama watafanikiwa kumpata.
Okay. Okay.
Hapo nazungumzia kama watafanikiwa kumpata.
Ndio. Mm.
Tazama Yanga ambavyo ilikuwa imestruggle katika mechi za kimataifa baada ya kumkosa Pacome.
Ndio.
Alivyoumia Pacome katika mechi dhidi ya Azam, Yanga walistruggle kimataifa.
Yeah, nakumbuka kabisa kabisa. Yeah.
Sasa unatengeneza, unasema unahitaji ubingwa Afrika.
Mm.
Una backup ya kutosha?
Mm.
Una kikosi kipana au una wachezaji wengi? Hili ni swali ambalo wengi wanashindwa kujibu.
Mm. Mm. Kuna kikosi kipana na wachezaji wengi.
Timu zetu zinakuwa na wachezaji wengi na si kikosi kipana.
Mm. Yeah.
That's why uliona mechi ya kwanza kabisa ya kimataifa Yanga walivyomkosa Diarra, alidaka ile mechi metaji, waliruhusu bao 3-0.
Ndio. Ndio. Yeah, of course. Akala tatu. Kama kasimama tu.
Si unaelewa vizuri?
Mm.
Kila mtu akasema ni bora wangekuwa na Diarra wasingeruhusu bao 3 katika ile mechi.
Mm. Mm. Yeah.
Na ndio mechi pekee ambayo Yanga wameruhusu bao nyingi.
Yeah.
Mechi zilizofuata Diarra amerudi langoni.
Yes.
So unaweza ukajiuliza katika nafasi ya goalkeeper
Mm. Baada ya Diarra nani mwingine ambaye
baada ya Diarra ni nani ambaye ataingia akakupa ubora?